Ahibati fillah, khutba yetu ya leo insha Allah yazungumzia fadhila na ubora na umuhimu wa kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vile vile khutba yetu ya leo yatuzungumzia maeneo na nyakati ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza tumsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumsalie yeye katika sehemu hizo na kwenye nyakati hizo. Lengo ni kuonyesha umuhimu wa ibada hii na utukufu wake, na kwamba kumsalia Mtume si chaguo letu, bali ni chaguo lilotoka kwa Mola wetu kutuchagulia sisi. Ni ibada iliyofaradhiwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo si jambo kwamba wewe mwenyewe uchague nimsalie Mtume, la, bali ni amri inayotoka kwa Mola wako Allahu tabaraka wa taala. Akajalia swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo ibada yenye ushirikiano miongoni kama ibada ya tasbih. Hii ni ibada nyingine nayo ina ushirikiano kati ya viumbe vya ardhini na wa mbinguni. Bali Allah tabarak wa taala akatanguliza yeye mwenyewe pale aliposema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika Allah tabarak wa taala na malaika zake wanamsalia Mtume. Ya ayyuhalladhina amanu, basi enyi mulioamini, sallu alayhi, msalieni Mtume, wasallimu taslima, na mumsalimie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa taslimu iliyo bora zaidi. Wanavyoni wakatufasiria wa tafsir na wanavyoni wa sheria vipi kumsalia Mtume ni vipi. Wakasema Allahu tabaraka wa taala sala yake kwa Mtume ni kumsifu na kumbariki, kwamba Allah anamsifu yuthnihi fil mala'il a'la, anamsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbele ya mkusanyiko wa viumbe ulio juu. Kwa maana Allah anamsifu mtume wake mbele ya malaika na kumbariki. Hii ndiyo swala ya Allah tabarak wa taala. Allah hakuna wa kumwambia mpe rehma huyu, yeye ndiye mwenye rahma, huwa arrahmanur rahim. Lakini maana ya swala ya Allah ni kule kwamba Allahu tabarak wa taala anamtaja vizuri mtume wake mbele ya malaika zake na kumbariki mtume wake. Ama malaika swala yao ni kule kumwombea rahma na maghfira Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na swala yetu ni sisi vile vile kumwombea rahma na maghfira na baraka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimesema ibada hii ni ushirikiano umepatikana kwa walio ardhini na walio mbinguni, kushirikishwa katika kuifanya ibada hii tukufu ya kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo swala ya mtume ni ibada. Kwa kuwa ni ibada, ndio utakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifundisha namna ya kufanya ibada hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafundisha sehemu ya kuifanya ibada hii, kwa sababu dharura yako katika kufaulu kwako ni kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa nini usimsalie mtume na hali kuja kwake mtume kwako ni neema kubwa sana? Nakumbuka maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anayoyasema, lam yan'amillahu ala ahli al-ardi ni'matan a'zamu min irsali Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ilayhim. Lam yan'amillahu, bado Allah hajaneemesha, ala ahli al-ardi, katika kuwaneemesha watu walio ardhini, ni'matan a'zam, kwa neema kubwa zaidi katika aliowapa watu kwenye ardhi hii kuliko min irsali Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ilayhim, kuliko neema hii ya kumtuma Mtume Muhammad aje kutulekeza sisi njia ya haki.
Hii neema kule kuletwa mtume kwetu ni neema kubwa sana, kwa sababu kwa kuletwa mtume ndiyo tumemjua nani Mola wetu, vipi tutamwabudu Mola wetu, vipi tutayaboresha maisha yetu katika ardhi hii. Kwa kuletwa mtume kwetu imekuwa neema, na maneno haya yanasidikishwa na nini ya Ibn Taymiyyah aliyosema. Asema Allah tabarak wa taala, laqad manna Allahu ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Allahu tabarak wa taala asema laqad manna Allahu ala almu'minin, hakika Allah amewaneemesha waumini. Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, pale alipowatumia mtume akawapelekea mtume ambaye ni mwanadamu kama wao ili waweze kufaidika naye. Lau angekuwa mtume malaika tungeshindwa kumuiga mtume. Na sifa moja ya muumini mzuri, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ungemwiga vipi mtume angekuwa malaika? Malaika hali wewe ungekula vipi kama anavyokula mtume? Na wewe umbile lako ni ule, malaika hali ingekushinda. Na sifa kadhaa alizonazo malaika hana mwanadamu, lakini Allah ni neema akakuletea kiongozi ambaye ana sifa za wewe kuweza kumwigiza. Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayati, anawasomea aya zake, wayuzakihim, na anawapa malezi bora ya iman, wayuallimuhumul kitaba wal hikma, na anawafunza kitabu Qur'ani na hikma, suna zake. Wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, kabla hajaja mtume walikuwa katika upotevu ulio wazi. Kwa maana hii aya hii yatuonyesha mtume ni neema kuletwa kwetu. Sasa yule alokuja kuwa ni neema, ni lazima neema ishukuriwe, na ni katika kuishukuru neema hii ya kuletewa mtume wakati wote kumkumbuka mtume na kumsalia. Lakini pia Allahu tabaraka wa taala akaeleza tena katika neema hii ya kuletewa mtume pale aliposema laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim, hakika amewajia mtume kutokana na nafsi zenu. Mtume huyo sifa yake azizun alayhi ma anittum, kwake anapata uzito lolote analolijua litawapeleka kwenye shida, hataki mupate tabu. Na hii ndiyo sifa bora kwa kiongozi, ni kuwahurumia raia wake. Na sifa hii alikuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani yatuambia azizun alaihi ma anittum, linampa tabu, linamshinda yeye lile jambo ambalo litawaingiza kwenye tabu nyinyi, kwake linakuwa ni zito zaidi, hataki mupate tabu kabisa. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi iliyo kwenye Sahih Muslim asema ma min nabiyyin illa kana haqqan alayhi an yadulla ala ummatihi min khairin ya'lamuhu lahum wa yundhirahum min sharrin ya'lamuhu lahum. Hakuna mtume ila kazi yake ya kwanza ni kuwafundisha watu wake kila ambalo lina kheri na wao, hili lina kheri lifanyeni, hili lina kheri lifanyeni, hili. Hiyo ndiyo kazi ya kwanza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu mtume katika sifa zake amesifiwa bashiran wa nadhira. Bashiran kwa maana anabashiria watu, anawatangazia watu mazuri yao wayajue wayafanye. Wanadhiran, anawatahadharisha watu na shari zao waziepuke. Kwa hivyo ni haki ya mtume kila lenye faida kwa muumini Kuambia ni hili lifanyeni, hili fanyeni hili, na kila lenye hasara kuwakataza, kuambia hili liacheni, kwa sababu yeye anayaona wasiyoyaona haya wengine, kwa sababu wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu, yeye maneno yake yanakwenda na wahi. Kwa hivyo kwa wahi alionao anajua mazuri yenu akawaambia yafanyeni, na mabaya yenu akaambia muyache. Kwa hivyo azizun alaihi ma anitum harisun alaikum. Mtume huyu sifa yake Allah asema anapupa na nyinyi katika kheri, kama ambavyo ana uzito hataki mwipate shari, vile vile kila kwenye kheri, jambo lolote linalokupa thawabu mtume atakwambia hili fanya. Usipate taabu katika dini kutafuta hii ibada ni nini. Hapana, kila alichokwambia mtume kina kheri, na kila ambacho alikunyamazia hakina kheri, kwa sababu kingekuwa na kheri hakuna mwenye moyo wa kupenda watu waumini, bil mu'minina raufu rahim, hakuna mwenye moyo wa kuwapenda waumini zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndiyo katika sifa nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah akamwambia wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatujakutuma wewe ila ni rehema kwa viumbe wote. Ulimwengu wote unategemea rehema yako, huruma yako inaenea kwa viumbe wote. Halitapatikana jambo likawa lina kheri ila atatuhimiza nalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na halitapatikana jambo lina shari ila atatukataza nalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sifa hizi ndani ya Qur'ani ni nyingi kuonyesha moyo wa mtume ulivyokuwa umefunguka kwa waumini wake, bali hata wasokuwa waumini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipata dhiki anapowaona kwamba wanakwenda kwenye moto wa Jahannam. Qur'ani yatuambia, Allah asema wala tahzan alaihim wala taku fi dhaiqin mimma yamkurun, usiwahuzunikie hao makafiri, hayo wanayoyafanya mabaya yasikupe dhiki Muhammad, wala usiwe na dhiki kwa vitimbi wanavyovifanya. Ni kwamba mtume alikuwa akiumia anapomuona mtu hajaifikia kheri hii ya imani. Siku moja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amekaa na maswahaba zake, wakaona jeneza lapita. Kuna riwaya mbili. Riwaya ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama. Wale maswahaba akamwambia, jitu majusi lile, si Muislamu. Akasema, pamoja kuwa si Muislamu, illa nafsa, madamu ni roho lazima niipe heshima. Sallu ala habibikum. Si dini ya vichwa vya watu ili kafiri. Hii ni dini ya Allah na aliyeletwa ni kiumbe mstaarabu. Akawaambia kama si Muislamu lakini ni roho ile imetoka, lazima niipe heshima. Akasimama kwa ajili ya jeneza lile. Lakini kulipatikana pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akapita, kapita jeneza kando kule, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akauliza, ni ya nani ile? Akaambia, la ya Rasulullah, yule ni Myahudi, Yahudiyun tuufi, Myahudi amekufa. Fabaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akalia. Wakashangaa masahaba, mbona alia? Akalia, alafu Mtume akasema, qad aflatani ila nar, na huzunika yule ameniponyoka enda motoni. Sisi hutaka kutoana saa kwenye Uislamu, kumtia mtu motoni kwa nguvu. Rasulullah amekufa jikafiri hili, na Mtume asikitika asema, sikumwahi yule ameniponyoka yuenda motoni. Yuwalia kwa ajili ya kuhurumia, kwa sababu bil hii wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Kwa mtu alobeba dhiki hizi mpaka Allah akanampa taslia akimwambia wala tahzan alaihim wala taku fi dhaiqin mimma yamkurun. Kwenye aya nyingine Allah amwambia la'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin, usijiumize nafsi yako wakitokubali kuwa waumini, kwa sababu kazi ya imani hidayatu tawfiq mi Minni min Allahi tabarak wa taala. Jambo la kumwafikia mtu kuipata hidaya yako ni hidayatul irshad, ni kulekeza tu, lakini taufiki iko kwa nani? Kwa Allah. Yahdi man yashau ila sirati mustaqim. Kwa hivyo unapomkuta kwamba unapowapata hawataki kuamini hawa jamaa zako, usiumize kifua chako, kwa sababu jambo la kulazimisha kuongoza mtu aingie kwenye imani haiko mkononi kwako. Bali ikaja kwenye Suratul Kahfi, fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Huenda unajiumiza kifua chako kwa kule kuona vituko vyao, athari zao za ukafiri wanaoendelea nao, lakini hilo lisikuhuzunishe. Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Sababu ya watu kuletwa ardhini ni mtihani huu, lazima kupatikane wenye kufaulu na mtihani lazima wapatikane wenye kufanya nini? Kufeli. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huruma yake kiasi hicho. Aya nyingine Allah asema, amwambia Mtume, fala ta'sa ala alqaumi alkafirin, usiumie kwa hawa makafiri kuwaona hawakuipata imani. Ni kwamba Mtume apewa taslia kuliwazwa hivyo kwa kuwa alikuwa na moyo wa huruma sana, akitamani kila kheri. Swali ni ujiulize, unaoiona ni kheri, jiulize, Mtume alikuamrisha? Kwa sababu kama hakuamrisha, hapo hakuna kheri. Mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kujiona tuna dharura ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wema wake katika maisha yetu, Allah tusifia kwamba mlikuwa katika kingio la moto, wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayati la'allakum tahtadun. Mlikuwa kwenye kingio la shimo la moto, Mtume akaletwa kuja kuwaokoa. Tuna dharura na sisi mwenye kufanyiwa wema aregeshe shukurani. Shukurani yetu ni kila mara ukimkumbuka Mtume useme Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad, umsalie Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa kuwa jambo hili ni jambo dharura na ni ibada muhimu, basi mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatufunza namna ya kumsalia. Kwa kuwa ni ibada, lazima ipate mafunzo. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimna kaifa nusallimu alaik fa kaifa nusalli alaik. Kwenye sala yao kikao cha tashahud ile ya mwisho, unapokaa baada ya kutoka kwenye raka mbili au raka nne, ukikaa lazima ukisoma ile tahiyatu mwisho umsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa amri ilipokuja ya kumsalia, walimwambia kukusalimia twajua ni kuambia asalamu alaik, lakini hii kukusalia tutakusalia vipi hatujui. Mtume sallallahu alaihi wasallam fasakata hunaiha, akanyamaza kidogo. Kama tulivyosema, maneno ya Mtume yalikuwa ni wahi, hajiropokei tu. Alafu thumma qala, akasema qulu allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Na sigha nyingi zimekuja mfano wa hizo kuonyesha Mtume alifundisha namna ya kusalia, kwamba swala ya Mtume ni ibada. Lakini isitoshe tu kuifundisha kwenye kukaa tashahud, kwenye tahiyatu ndani ya swala, akatufundisha kusalia, bali akaeleza na mawatini kathira, kwenye fi mawatini kathira, kwenye sehemu nyingi ambazo amesisitiza hapa ni bora zaidi kumsalia Mtume. Sisi tunajua mfungo sita tu, si ndio? Lakini hakuna aya wala hadithi iliyotaja Rabiul Awwal. Atahaddakum, hakuna aya wala hadithi kama kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni kiumbe bora anayekwenda na wahi. Hakututajia vituko ni hivi, angeutaja.
Hakuna aya wala hadithi. Sikilizeni hizi sehemu alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam tofauti tofauti. Minha inda dhikrihi, kwanza Mtume akakuhimiza kumsalia yeye popote akitajwa. Yoyote uko na mtu akamtaja Mtume pale, wewe lazima ukumbuke kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema, albakhilu alladhi man dhukirtu indahu falam yusalli alayhi, mtu bakhili si yule ambaye anakamua mkono wake ameufunga hivi, hapana. Bakhili mkubwa ni yule wa akhira, naye ni yule ambaye nitatajwa mimi asiweze kunyanyua ulimi wake akamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Chukua kwamba swala ya Mtume ni katika maisha yako yote, wakati wote, lao atatajwa Mtume au wewe mwenyewe utamtaja, usimtaje ukakomea, ila uendeleze kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sehemu ya pili au ya tatu, tumetaja tashahud ndani ya swala. Sehemu ya tatu, baada tardidi al-adhan, wakati panapoadhiniwa, ni sunna ya mu'min anapoisikia adhan airegelee. Mwadhini akisema Allahu akbar, Allahu akbar, na wewe useme Allahu akbar, Allahu akbar. Akifika ashhadu anna Muhammadan rasulullah, sema Allahumma salli wa sallim ala nabina Muhammad, msalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila unapoitikia adhan pale anaposema ashhadu anna Muhammadan rasulullah, basi wewe msalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehemu ya nne, inda dukhuli almasjidi wa inda khuruji minha, wakati ukiingia msikitini pale unaingia msikitini, basi kumbuka la ibada yako inaanza pale kwenye mlango, na miongoni mwa ibada zako ni kuanza kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usijiingilie tu kama unaingia sehemu nyingine, la, jua hii ni ibada, ni nyumba tukufu na ina mpango wake wa ibada, na moja katika ibada hiyo ni kumsalia Mtume. Asema idha dakhala ahadukumul masjida, anapoingia mmoja wenu msikitini, falyusallim ala nabii sallallahu alaihi wasallam thumma liyaqul allahumma iftah li abwaba rahmatik. Unapoingia msikitini sema msalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu mwambie Mola wako nifungulie milango yake ya rehema. Allahumma iftah li abwaba rahmatik. Sema kwa lugha yoyote, hata Kijerumani wewe piga. Muhimu usiikose ile dua muhimu aliyoifundisha kipenzi chako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia fa idha kharaja falyaqul Allahumma inni as'aluka min fadlik, na anapotoka vile vile falyusallim, amsalie Mtume, alafu aseme ewe Mola, na kuomba fadhila zako, neema zako, riziki zako. Hii ni dua muhimu utoke nayo msikitini kama unapoingia, umsalie Mtume na kuiomba rehma ya Allah tabaraka wa taala. Sehemu ya tano ni katika salatul janaza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika takbiratul ula, falyaqra bifatihatil kitab, asome suratul Fatiha. Tena akasema Mtume wayaqra'u fi nafsihi, na aisome ndani ya nafsi yake. Lakini takbiri ya pili, thumma yusalli ala nabii, alafu amsalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu takbiri ya tatu na ya nne, wa yukhallisu duaa liljanazati fi takbiratain, katika takbiri mbili zilizobakia zote atakithirisha kumwombea dua yule marehemu aliyekuja kumsalia. Ya saba katika sehemu ambazo alitueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla dua, kabla hujaomba dua. Ukitaka kuomba dua usianze na madua yako, la, bila shaka ukitaka kuingia unafungua mlango na dua ina mlango wake. Asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idha salla ahadukum falyabda bitamjidi rabbih jalla wa azza wathanau alayhi thumma yusalli ala nabii sallallahu alaihi wasallam thumma yad'u bima sha. Anapotaka mja kumwomba Mola wake Basi kwanza ni aanze kumhimidi na kumshukuru Allah, aseme alhamdulillahi rabbil alamin, Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad. Endelea na dua zako. Dua hiyo itakuwa karibu ya kupokelewa kuliko kuanza tu ya Rabbi ukame umezidi sijui. La, anza kwanza mshukuru Allah, msalie Mtume, endelea na maombi yako. Sehemu ya nane aliyoitaja Mtume umuhimu wa kumsalia katika sehemu hiyo, yaumal jumaa, ni katika mchana huu tulionao wa Ijumaa. Kithirisha sana kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume asema inna min afdali ayami yaumil jumaa fa akthiru alayya salata fihi fa inna salatakum ma'rudatan alayya. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika katika siku bora ndani ya siku zenu ni siku ya Ijumaa. Kithirisheni sana katika mchana huu wa Ijumaa kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka jua kupotea, kuingia mpaka jua kupotea. Kithirisha kumsalia Mtume, na asema swala zenu ninaletewa. Unapelekwa ile swala uliyomsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, malaika wanaipeleka kwa Mtume, fulani salim anakusalia, anakutakia rehma na amani ya Rasul. Hebu wewe ukiwa na tabia hii, na siku ya Kiyama Mtume atakuacha mkono? Lakini pia sehemu ya tisa aliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, lailatal jumaa, ni jioni ya Alhamisi pale magharibi, siku ya Alhamisi inapoingia maghrib, ina maana imeanza wakati ni usiku wa Ijumaa ule. Vile vile swala yako ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha kana yaumul jum'ati wa lailatul jum'a fa akthiru salata alayya. Mtume asema unapokuwa siku ya Ijumaa na usiku wa Ijumaa, kwa maana lailatul juma inaanzia jioni ya Alhamisi, kithirisha sana kumsalia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Sehemu ya 10, fil majalis, kwenye maskani tunazokaa. Unapokaa kwenye baraza yoyote, hakikisha ukiondoka mtaje Allah na umsalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndiyo kafara ya kukufutia yale yote katika makosa yaliyotelezeka kwa ulimi wako. Ma jalasa qaumun majlisa, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema hawajakaa watu kwenye kikao chochote, ni mkutano, ni nini, ni sehemu ya story, basi madamu ni kikao cha mkusanyiko mnapokaa, asema hawatakaa watu kwenye kikao, thumma lam yadhkuru llaha fihi wa lam yusallu ala nabiyihim, alafu wakaacha kumtaja Allah mwisho wa kikao chao na wakaacha kumsalia mtume wao, illa kana alaihim tira, illa kwa kikao chao kile kinachefuka, kikao kile kinakuwa ni kikao cha makosa, kikao ambao kinakuwa ni kikao cha madhambi. Kwasema fa inshaa adhabahum, Allah akitaka atawasamehe, wa inshaa ghafara lahum, na akipenda vile vile Allah atawasamehe, akitaka atawadhibu, inshaa adhabahum, atawaadhibu, na akipenda atawasamehe. Lakini ukitaka kujisafisha na kikao ulichokaa cha muda wa saa moja mawili, maliza kwa kumtaja Allah na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 11, inda alwuqufi ala qabrihi, unapopata bahati ukaenda kuizuru kaburi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unachotakikana kwenye kaburi ile umsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Msalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, usimuombe Mtume, msalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema, mmoja katika masahaba zake Abdullah ibn Dinar asema, raaitu Abdullah ibn Umar, nilimuona Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab yaqifu ala qabri nabii sallallahu alaihi wasallam, amekisimama juu ya kaburi la Mtume, wa yusalli ala nabii wa Abi Bakar wa Umar, na akamwombea rehma Mtume na Abu Bakar na Umar. Ya mwisho katika sehemu aliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha ahammaka amrun, ukipatwa na dhiki yoyote, kuna jambo limekuzidi kwenye akili yako, umelemewa, kuna tatizo limekukabili, basi moja katika dawa ya kutatua tatizo hili, salli ala nabi sallallahu alaihi wasallam, msalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ubay bin Ka'b qala rajulun ya Rasulullah. Ubay bin Ka'b atuelezea kuna mtu alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, araaita in ja'altu salati kullaha alayka, qala idhan yakfika Allahu tabaraka wa ta'ala ma ahammaka min dunyaka wa akhiratik. Alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, waonaje mtu ana jambo ataka kuomba, lakini baada aombe lile jambo lake liondoke, akakithirisha kukusalia wewe ile muda wote bila kulitaja lile jambo, akakusalia wewe. Tumeambia Allah atakutoshelezea na ile hamu yako sawa ya dunia au ya akhira. Allah atakuondoshea dhiki ile au atakuletea kheri lile unalolitaka hata bila ya kulitaja, madamu ulikithirisha kumsalia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. La mwisho, fi kulli waktin, kama tulivyosema ni kumsalia Mtume kila wakati, wakati wote. Kama jalia swala ya Mtume ni moja katika dhikri zako, kama unavyotaja Allah kwa tasbih, kwa tahmid, kwa tahlil, fasalli ala nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume asema inna aula nnasi bi yawma alqiyamati aktharuhum alayya salah, mtu ambaye atakuwa karibu na mimi siku ya Kiyama, kwangu atakuwa mtu muhimu ni yule aliyokuwa akiniswalia sana hapa duniani. Sallu ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima. Haya ndiyo maeneo aliyoyataja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimekusudia haya kwa sababu kusiwe na gogoro kwamba umuone mwenzako si mpenzi wa Mtume kwa sababu pengine sehemu unaomsalia Mtume haikutajwa na wewe ukalazimisha lazima sehemu hiyo. La, mu'min hawezi kuwa mu'min kama hatomsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu swala yako haitosihi kama hutomsalia Mtume. Tashahudul akhir ni ruknu, as-salatu ala nabi ni ruknu min arkani sala, ni nguzo katika nguzo za swala. Ukiacha kumsalia Mtume, hakuna mtu asiyempenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na akasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Lakini tofauti imekuja kwamba tumeacha mafunzo ya Mtume tukazalisha mambo yetu, wasokuyatambua mambo yetu hao tukawapiga X, hawampendi Mtume. Allah tujalie ni wapenzi wa kipenzi chake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu wa qul rabbighfir warham wa anta khairur rahimin.